E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kushangaza pia idadi kubwa ya watu, kwa sababu leo kubwa kuliko bwana limehusu moja kati ya familia ya superstar kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana aliweza kuijenga familia yake na moja kati ya mzazi mwenza ambaye ametokea kipande cha South Africa pale, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ambao hao bwana walikuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back, na of course waliweza kubang sana, tuliweza kuona na kuona support kubwa sana ambayo amekuwa akipeana kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku bwana hawakuweza kuachana vivyo hivyo, waliweza kupeana zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wao, wamezidi kuwaunganisha mara kadha wa kadha na kuweza kujikuta kwamba wamekuwa kilink up so many times. Issue ambayo imeweza kuhappen na hii imeweza kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi wameweza kukumbana na hii kadhia ya kuweza kuona hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen na of course kimezidi kuwashangaza wengi na kuweza kujikuta bwana wengi wameweza kuona kwamba hii ni moja kati ya issue ambayo of course huenda ikaweza kumwathiri sometimes Diamond Platnumz katika ufanyaji wake wa kazi, japokuwa siku hii ya leo pia Diamond Platnumz ameweza kushangaza idadi kubwa ya watu kwa kuweza kutuma message tena haswa kwa wasanii wengine ambao of course ni kwa kulenga soko la international kwa kiasi kikubwa sana, ambalo hili amekuwa akilihangaikia kwa kipindi cha muda mrefu na kulipigania kwa kiasi kikubwa sana, kuhitaji ku make sure analifikia kwa ukubwa zaidi na kuendelea kuhakikisha kwamba anazidi kufika katika zile level ambazo ni extraordinary, naweza nikasema kama ambazo wapo wasanii wengine kama vile idol wake naweza nikasema Travis Scott ambaye amekuwa kijaza sana katika maukumbi, lakini pia kama ambavyo wanafanya wasanii wa Nigeria kutokea kiwanda cha Afrobeat kwenda duniani, amekuwa akifanya vizuri sana na kujaza maarena makubwa sana, ili tumekuwa tukiliona akifanya Burna Boy, tumekuwa tukiona akilifanya Davido, akifanya Wizkid, akifanya Asake na wasanii wengine wanatokea kipande cha Nigeria. So Diamond Platnumz kama vile akaamua sasa kuweza kuonesha mabavu yake pia, na yeye anahitaji kuweza kufika level za juu kutokana na kwamba amekuwa akitoa mahits ambayo ana hit international. Tumeanza kuona ngoma ya Sure ambayo of course mimi napenda kuiita kama ndo ambayo imesafisha njia kwa ajili ya ngoma zingine ambazo za ki-international zimefanya vizuri sana. Baada ya hapo bwana ameweza kuachia ngoma ya Komasava ambayo hii bwana ikaweza kupenetrate, lakini alipokuja kuachia Komasava remix na Jason Derulo, hii ndio ambayo imeweza kutengeneza njia kabisa. Lakini siku leo ameweza kutease out kwamba kuna mahit song mengi makali ambayo yanakuja hapo nyuma, ambayo of course atazidi kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu. So hii inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba jikoni huko amekuwa akitengeneza hits by hits ambazo hizi bwana dedication yake ni international right now, kwa sababu lengo kubwa bwana ni kuweza kuliteka soko na kuweza kuhakikisha kwamba mziki kutokea hapa 255 pia unazidi kufanya vizuri sana huko unyamwezini au duniani, idadi kubwa watu izidi kuvibe kama ambavyo tumekuwa tukiona wasanii wengine wakiwa na vibe miziki ya wasanii wengine kama vile amapiano, tumeweza kuona magoma makali ambayo amekuwa akichezwa duniani huko. So hichi ni kitu ambacho kinazidi kuvutia kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So kuna big issue ambayo imeweza kuhappen ambayo hii imeweza kuihusu familia yake ambayo of course ni moja kati ya msingi mkubwa sana kwake na umekuwa ukiplay nafasi kubwa sana kuendelea kumfanya pia awe ni moja kati ya watu ambao ni mahasla naweza nikasema, au wapambanaji wakubwa sana katika maisha yake, kwa sababu yuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michongo inakuwa inakaa vizuri na watoto wake wanakuwa wanaishi katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, na mitikasi pia kiujumla inakuwa inaenda katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu amekuwa akiona bwana kuna changamoto nyingi sana ambazo amekuwa akiziface kwa namna moja nyingine, pindi ambapo anakuwa na familia yake inakuwa inapitia katika quarrels, aidha wazazi wenza wanakuwa wanaingia katika quarrels, au mpenzi wake ambaye yuko naye, nikimzungumzia Zuchu, anaingia na quarrels na mzazi mwenza, aidha ni Zari the Boss Lady au ni Tanasha Donna. So kuna issue ambayo imeweza happen hapa katikati na imeweza kumhusisha mtoto wake ambaye huyu ameweza kumpata na Zari the Boss Lady ambaye si mwingine bali ni Tiffah, ambaye of course ameweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kujisikia vibaya kwa namna moja nyingine kutokana na scenario ambayo ameweza kukumbana nayo, ambayo hii bwana imeweza kumpa alert Diamond Platnumz na kuweza kuona mazingira huu mtoto wake ni kama vile sasa hivi ameanza kumshtua kwa namna moja nyingine, japokuwa yeye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa wanaishi katika namna ambayo inakuwa ni bora hivi, au wanakuwa wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa yanazidi kupendeza, na tumekuwa tukiona so many times akifight kuhakikisha kwamba anawatengenezea mazingira bora kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel Ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kumtoa katika mudi fulani hivi Diamond Platnumz ambayo alikuwa nayo na kujikuta kwamba yuko kwenye muda ambayo ni nyingine, na hii ni kutokana na scenario ambayo iliweza kuhappen very recently ya kuweza kuonekana kwamba mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib bwana, baada ya kuweza kugombana na Zari the Boss Lady ambaye ni mpenzi wake kutokana na Diamond Platnumz kuweza kutokea nyumbani kwake bila taarifa na vitu kama hizo, na especially alitokea kwa surprise zito. Hivi ni vitu ambavyo of course viliweza kumuumiza, na bado tena Zari the Boss Lady akaweza kufunguka kwa kuweza kudai kwamba Shakib contribute chochote nyumbani kwake, aleti chochote mezani na vitu kama hizo, kitu ambacho ni kauli ambazo of course unakuwa unamdhalilisha yule mwanaume na vitu kama hizo. So Shakib aliweza kuumizwa sana na hivi vitu. So alichoamua kukifanya bwana ni kuweza kuchukua vitu ambavyo of course aliweza kuvicontribute kwa familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu aliambiwa kwamba hakuna chochote ambacho alichoweza kukiweka mezani. So kuna moja kati ya zawadi ambayo aliweza kumpatia mtoto huyu ambaye anaitwa Tiffah, ambao of course hii ni zawadi ya simu ambayo of course aliweza kumpatia iPhone 15, ambayo hii ni moja kati ya simu bora zaidi na tumekuwa kuona ni brand fulani hivi ambayo inazidi kukubalika sana, brand ya iPhone. So baada ya kuweza kumpatia ile kama ni zawadi na vitu kama hizo ya siku ya birthday yake bwana, ameona bora aweze kuichukua kwa sababu hawezi akabidi disrespected mbele ya hawa watoto na vitu kama hizo. Na baada ya kuweza kuchukua hii zawadi yake bwana, akaweza kung'oa kipande cha Uganda ambako huko ndiko ambako nyumbani kwao kabisa, na pia yuko na biashara zingine ambazo anazifanya kama biashara za magari na vitu kama hizo. So baada ya kufika kule bwana, ndiko ambako lifestyle yake nyingine amekuwa akiendeleza kwa kuzidi kufanya mazoezi zaidi ya masumbwi na vitu kama hizo. So ile reaction ya kuweza kuchukua simu na vitu kama hivyo imeweza kumkata sana huyu mtoto Tiffah kiasi kwamba amekuwa katika hali ya unyonge na kujikuta amemtumia ujumbe huu bwana baba yake kuweza kumkumbusha kwamba naye anahitaji, kwa sababu yupo katika mazingira ambayo ni magumu na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz of course ameweza kuhuzunishwa kwa sababu alikuwa na wish kwamba kwa nini asingemwachia na vitu kama hizo, japokuwa kwake sio kitu ambacho kinamshinda kuweza kumnunulia mtoto wake simu ambayo takriban kama milioni 2 hivi, ni kitu kidogo sana kwa upande wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.